Ninataka sasa uchukue Biblia yako unapokwenda kujifunza somo letu la leo. Tutakwenda kujifunza juu ya misingi ya kanisa la Kristo. Misingi ya kanisa la Kristo ndio utakuwa ujumbe wetu. Na utafungua kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 20 mpaka wa 22. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22. Nataka tujifunze juu ya misingi ya kanisa la Kristo. Kitu chochote kuwa kina misingi yake. Hata mwanadamu unayemuona ana misingi yake. Hata unapoona maboma ya watu tofauti tofauti, miji ya watu ina misingi yao. Amina. Unapoona shule zetu zina misingi yake. Unapoona vyuo vyetu, vyuo vya kibibilia vina misingi yake. Vyuo vyetu vya serikali vina misingi yake, ndio maana vikakubaliwa kusajiliwa. Vina misingi yake iliyowekewa. Haleluya. Vivyo hivyo tunapojifunza juu ya misingi ya kanisa la Kristo, ni jambo la muhimu sana kama wewe ni Mkristo, na hasa Mkristo aliyeokoka. Na ndio maana si tu wa Kristo ila ni Wakristo waliookoka. Kwa nini? Msingi wa Mungu alipoleta duniani, alimleta Yesu Kristo aje afe msalabani ili kila amwamini apate ondoleo la dhambi, aokoke. Kwa hiyo alikuja kuweka msingi. Kwa hiyo kuna misingi ya kanisa la Kristo. Misingi hii ya kanisa lake huwa inajengwa na Kristo mwenyewe. Naanza kutangulizi kabla sijasoma Waefeso 2:20-22. Unanielewa kitu nasema? Misingi hii ya kanisa la Kristo huwa mjenzi wake ni nani? Mjenzi wake ni Yesu Kristo mwenyewe kupitia watumishi wake aliowapaka mafuta. Sema amina. Haleluya. Ndio. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema hivi: mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye, yani katika Yesu, ninyi nanyi mnajengwa pamoja. Hebu sema tunajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Unaona? Si tu kuokolewa, kanisa la Kristo lina utaratibu. Mungu analijenga kwenye misingi. Na misingi anayelijenga ni nani? Anayejenga kanisa ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo anapitia watumishi wake aliyewaandaa, aliyewaita, akawapaka mafuta, akawaruhusu kulijenga kanisa. Lakini yeye akiwa msimamizi mkuu. Haleluya. Yesu Kristo akiwa nani? Ndio maana hapa anajiita yeye akiwa mwenyewe. Anasema yeye mwenyewe, sio mwakilishi. Yeye mwenyewe ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Sema amina. Hivyo kanisa linajengwa kupitia watumishi watiwa mafuta. Hilo umenielewa? Ndio maana wanajengwa kupitia Yesu Kristo, kupitia watumishi watiwa mafuta. Ndio maana anasema kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Mitume na manabii ni watumishi wanadamu Mungu aliyewachagua akawatia mafuta kusimama katika kusudi fulani kwa ajili ya lile Mungu analotaka kwa ajili ya kanisa au kulijenga kanisa. Haleluya. Ndio maana ukiangalia hata katika hii ya kutiwa mafuta watumishi wake, Waefeso 4 hapo hapo, Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 unaelewa. Nasema hivi, naye yeye aliyepaa, mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma ifanyeje? Itendeke, hata mwili wa Kristo afanyeje? Ujengwe. Umenielewa hapo? Ndio. Hapa lengo lake kuchagua watu, tunaona ili kanisa lijengwe. Kumbe kanisa huwa linajengwa na mjenzi tumesema ni nani jamani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Na msimamizi mkuu ni yeye mwenyewe. Haleluya. Ndio. Kwa nini alijenge kanisa lake duniani? Kwa nini Yesu Kristo alijenge kanisa lake duniani? Ndio swali la msingi. Si angeokoa tu inatosha. Anahangaika kulijenga. Kwa nini alijenge duniani? Analijengaje? Nikamwambia kupitia watumishi wake. Kwa njia gani?
Kwa neno lake. Neno lake ni lipi? Neno lake sio maandiko yake. Neno lake ni lile ambalo watumishi wanajua kanuni. Baada ya kuitwa wanaagano, wana miiko, wasisimame mbele ya roho za watu waliookoka ambao ndio mali ya Mungu, ndio kanisa, pasipo kumsikiliza yeye. Na wanapokaa, kwa sababu wamepakwa mafuta kumsikiliza Mungu, Mungu ana upendeleo maalum kushuka kwa ajili ya hao watumishi, kwa maana amewaitia roho za watu na hana namna ya kukwepa, lazima aje kwa sababu amewatenga kwa ajili ya roho za watu. Ni sawa? Kwa hiyo lazima wanajua miko yao, hawasimami na maandiko matakatifu. Ndio maana mtu anaposimama na maandiko matakatifu pasipo kupokea neno kutoka kwa Mungu, aje alisome kwenye hayo maandiko, maneno hayo akiendelea kuyafundisha pasipo uongozi wa Mungu, yeye msimamizi mkuu ambao ni jiwe la pembeni Yesu Kristo atamuondoa kazini. Anaweza kaondolewa kazini, lakini bado ana cheo cha uchungaji, cha uinjilisti, cha unabii. Na akiondolewa, kuna kitu kingine kinaweza kukakava nafasi yake. Hata kama anasimama mbele ya watu, lakini hakuwa na roho ya uharibifu, kwa sababu yule msimamizi mkuu hayupo. Sema amina kama unaelewa. Sasa kwa nini Yesu alijenga kanisa lake duniani? Kama unaandika tutasoma. Analijenga kanisa lake duniani kwa sababu kanisa linatafutwa na milango ya kuzimu. Kanisa lina vita duniani, linatafutwa na milango ya nini? Ya kuzimu. Na unajua mkuu wa kuzimu ni nani? Ni shetani. Haleluya. Kwa nini kuzimu? Kuzimu kwa sababu ndiko ambapo shetani makao yake aliko. Kama ambavyo Mungu yuko mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, kiti cha enzi cha shetani kuna mji unaoitwa kuzimu. Ndiko alikojengewa mji wake. Kwa hiyo yeye anashindana na kanisa kwa sababu anajua muda wake ni mchache, kwa hiyo anataka kuharibu kanisa la Kristo. Kwa hiyo kwa sababu yeye yuko tayari kwa ajili ya kuharibu na Mungu yuko tayari kwa ajili ya kulijenga. Haleluya. Umenielewa kitu nimesema? Shetani yeye yuko tayari kuharibu, lakini Mungu yuko tayari kwa kufanyaje? Kulijenga. Ndio maana anayejenga ni Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe. Sema amina kama unaelewa. Kwa sababu umeandika, angalia Mathayo 16 mstari wa 18. Mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Kwa nini Yesu alijenga kanisa duniani? Analijenga kwa sababu kanisa linatafutwa na milango ya kuzimu. Mstari wa 18 anasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa kumbe kanisa ni la Yesu Kristo. Kanisa si la mwanadamu. Haleluya. Ila Mungu anampa mwanadamu nafasi ya kusimama kwa niaba yake. Kwa hiyo kama unapewa nafasi ya kusimama kwa niaba, maana yake lazima umsikilize yule aliyekupa nafasi ya kusimama, umwakilishe. Ndio maana Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la nini jamani? La pembeni. Sema amina kama kinaingia kichwani. Kwa hiyo ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu. Kwa nini analijenga? Ili milango ya kuzimu isilishinde. Kwa hiyo kanisa duniani linashindana na mlango wa kuzimu. Sio mmoja, milango ya kuzimu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tunajifunza analijengaje kanisa lake na misingi yake ikoje. Analijengaje kanisa lake na misingi yake ikoje? Maana kumbuka heading yetu tumesema misingi ama msingi wa kanisa la Kristo. Na kwa sababu ana msingi, analijengaje? Swali la kwanza. Tukasema kupitia manabii na mitume na watumishi wengine, si ndio? Alafu yeye ndio msimamizi mkuu. Misingi yake ikoje? Huwezi tu kanunuliwa kwa damu ya Yesu alafu hujui misingi ya Kristo ikoje. Na usipojua, shetani yeye anajua. Uko tayari tuangalie misingi ya Kristo? Si tu kila mtu anasema msingi wa Yesu Kristo, msingi wa Yesu Kristo ni ukoje?
Ambao ndio anaujenga. Maana anasema kwenye Mathayo 16:18, nitalijenga kanisa langu. La kwake kivipi? Si ndio amemwaga damu yake? Kila muamini apate uzima, si ni anawanunua, si ni ya kwake? Sasa anasema nitalijenga basi, wala milango ya kuzimu hakika haitalishinda. Analijengaje? Kupitia watumishi wapakwa mafuta walioandaliwa kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya Kristo, alafu Kristo akiwa anawafuatilia, akiwa anawasimamia. Misingi hiyo sasa ikoje? Uko tayari ukijua misingi? Haleluya. Hii ndiyo misingi ya kanisa la Kristo. Nitakutajia mambo matatu kwa siku ya leo. Msingi wa kwanza utaandika ni upendo. Analijenga kanisa lake katika msingi wa upendo. Namba 2, analijenga kanisa katika umoja wa imani. Umoja wa imani. Namba 3, analijenga kanisa lake katika msingi wa maombi na unyenyekevu. Si tu maombi, maombi na unyenyekevu. Haleluya. Sasa twende msingi moja moja. Nataka tuanzie msingi wa kwanza. Hii ndiyo misingi ya kanisa la Kristo Yesu. Haleluya. Msingi wa kwanza tumesema nini? Upendo. Warumi sura ya 5. Yesu alikujaje na msingi huu? Warumi sura ya 5. Tasoma mstari wa 8. Sema amina. Biblia inaandika nasema hivi. Warumi 5 mstari wa 8 nasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Umeona maneno haya? Msingi wa kwanza wa kanisa lake anaujenga katika hali ya nini jamani? Ya upendo. Upendo unawakilisha tabia ya Mungu peke yake. Upendo unawakilisha tabia nani? Ya Mungu peke yake, ambayo sifa hiyo hana shetani. Shetani hana sifa hiyo. Akiwa nayo anaigiza kwa kutarget kitu fulani, kwa kutaka kuingia mahali fulani. Umeelewa kitu nasema? Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu aliupenda wapi? Ulimwengu. Alipoupenda hata akamtoa nani? Mwanawe pekee, ili kila muamini afanyeje? Na asiyeamini. Lakini amekuja na msingi upi? Wa upendo. Mungu asingekuja na msingi wa upendo, hakuna mtu angemtaka. Ndio maana aliwaponya watu waliokuwa wana misiba na wakati ambapo hawajamwamini yeye. Anasukumwa na upendo kuwaonyesha watu kuwa mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Wakati huo shetani yeye kazi yake alikuwa anawaua wanadamu. Anapowaua alafu anatumia vinywa vya maajenti wao, wanasema hii ni kazi ya Mungu. Mtu anakufa na ajali mbaya barabarani, ana watoto wawili, ana mtoto mmoja, anakufa ghafla. Alafu wanasimama makuhani, watumishi wa Mungu kwenye mazishi, wanasema hii ni kazi ya Mungu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Na kama unasema hii ni kazi ya Mungu, mtu ana miaka 20, 25, 30, alafu anakufa na ajali mbaya ya aibu, wanasema hiyo ni kazi ya Mungu. Swali, kazi ya shetani ni ipi? Kazi ya shetani ni ipi? Kama Biblia inasema hivi, shetani haji isipokuwa kuiba, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa ndugu kama yule ambaye ametoa ushuhuda hapa, amesema hivi, amepata ajali, alikuwa amepakia biashara yake mayai ya kwenda si ya mbegu, akagongwa na gari. Ile gari wakati linageuza lina ritani, akatumia hiyo Kiingereza, ikakutana naye, ilikuwa haoni, ikamgonga, lakini anasema namshukuru Mungu hakudondoka. Elewa ni kwenye lami, lakini akajikuta amekaa tu, gari yake ndio bamba la mbele limeharibika. Nataka nikwambie hapo ni shetani alimsaidia ama ni Mungu alimsaidia? Na shetani angetamani afanye nini hapo?
Msingi wa Mungu anajenga kanisa lake kwa upendo. Ndio maana watu walioonewa, watu waliofungwa, wanapokwenda kwa Mungu, wanakwenda kukutana, kitu cha kwanza ni upendo wa Mungu. Wanapokwenda kukutana na upendo, unakuta mtumishi aliyeandaliwa anaongea neno lililoandaliwa. Biblia inasema imani yenye Mungu inasema hivi, imani chanzo chake, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? Mtu aliyeandaliwa mwenye neno alilopewa na Mungu, la kwanza utaona limefunika kama mafuta kwenye moyo wa mnyama, linakwenda kwenye moyo wa mwanadamu. Lenyewe linapokwenda, hata kama umekatishwa tamaa, lenyewe linakwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu linaonyesha upendo. La shetani linaonyesha mauti. Kwa msingi wa Mungu anavyolijenga kanisa lake, anajifunua kwa upendo kwa watoto wake. Na nikakwambia hiyo ndio tabia ya Mungu. Ndio maana tabia ya Mungu naijuaje? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Na Biblia inasema katika Warumi, Mungu alitupenda tungali sisi wenye dhambi. Vinginevyo angekuja na kutuambia nyinyi wenye dhambi, nyie mtaenda jehanamu. Nani angempokea? Hakuna. Lakini akaonyesha upendo. Akakwambia hata hili linawezekana. Wewe ukiniamini tu yote yanawezekana kwake aaminie. Anataka tu aaminiwe, alafu anakuja kwa upendo. Oh, naona upendo mkubwa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haleluya. Haleluya. Lakini sio hiyo haitoshi. Ukisoma waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10, hebu twende haraka. Waraka wa Yohana, na kama unaandika wewe andika tu. Waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 na kuonyesha tu msingi. Msingi wa Yesu Kristo, mojawapo ni upendo. Msingi ya kanisa la Kristo. 4:10 tumefika. Hili ndilo pendo. Hili ndilo nini? Pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, la, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe. Akamtuma nani? Mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Unaona hii inaenda kama ile ya Warumi, si ndio? Hili anasema hili ndio pendo. Haliigu hilo. Shetani hatoi vitu vya bure. Ndio maana ukitaka kujua saini za shetani, angalia hata kwa wale walioacha njia. Haitaji usome Biblia. Unakwenda kwa Sumbe, ukikutana naye lazima ulipe pesa kwanza ndio hudumiwe. Hizo ni ishara za shetani. Maana yeye hana upendo na roho za wanadamu. Yeye hajazifia msalabani. Lakini ikiwa kuna mtumishi ambaye anajua gharama ya Yesu Kristo, anajua alikufa kwa ajili ya roho ya mwanadamu, akiona roho ya mwanadamu anamuona Yesu, haangalii pesa, anaangalia Yesu ndani ya mtu. Sema amina kama unanielewa. Lakini shetani kazi yake anaiga, hana upendo original. Yeye akiona mtu anaona pesa, hamuoni Mungu. Kwa nini? Kazi yake si ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Akiona mtu anaiba, anaambia nataka Yesu. Yesu anatumiwa kama sakosi, afadhali hata sakosi. Nakwambia kama Yesu leo atafunga breki, pa, kazi imeisha. Hakuna kuhubiri Yesu. Watu watakufa na njaa. Maana ilikuwa sakosi yao. Mradi wao umekufa. Kwa nini? Ukitaka kumuona nabii, askofu, mchungaji, mwalimu, lazima utoe kitu kidogo ukamuone nabii. Hivi sawa? Wana balaa bluu. Ukamuone nani? Mtumishi. Yesu alimwaga damu yake. Wewe unaenda kumuona kwa hela. Yesu aliwahi kuonwa wapi na pesa? Yesu aliwahi kuhudumia mtu wapi na pesa na mali? Huo ni upendo feki ambaye anakuonyesha, anambia toa sadaka hii alafu takuombea. Kwa hiyo kama sina sadaka, toa sadaka yenye gharama. Kama hana, alafu nangojea ufunuliwe. Ufunuliwe nini? Na wakati unajua kabisa hawa ni mawakala, kazi yao ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ndio roho iliyo ndani yao ya kuiba.
Na maneno haya huwa hayapendi wanapoyasikia kwenye redio, lakini tayasema kwa sababu nimekuwa wakili wa Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Na hukumu yao ni mbaya, hawatadumu. Ni mbaya mno. Mmepewa bure, toeni bure. Wacha watu waje wamshukuru Mungu. Mtu akija kumshukuru Mungu, hata akija na ndege, sasa hiyo ni haki yako. Hata akija na gari, haki yako. Amekuja na shamba, ni haki. Maana amekuja kumshukuru aliyemtendea. Si ni sawa? Lakini mtu yuko goigoi, yuko hoi. Mungu ni roho. Kama yuko ndani yako, jidhihirishe, muonyeshe Mungu aliye ndani yako. Amekuja na mateso, aone upendo wa Mungu, aone ukarimu wa Mungu, aone rehema. Hata kama hilo jambo bado, mwambie Bwana, maadamu mimi ni wakili, maadamu mimi ni kuhani, maadamu mimi ni mtumishi wa Mungu, hata hili Mungu atafanya njia tu. Wacha tung'ang'ane naye, Mungu atafanya njia. Akimuuliza Mungu, Mungu akimwambia mtoto huyo siwezi nikamsogelea, mtu huyu siwezi kumsogelea kwa sababu ya 1, 2, 3, ametenda dhambi, aliniuzi hivi, alifanya hivi, oh, amefanya hivi. Baba, rehema zako ni nyingi, mimi kama kuhani naanguka mbele zako, naomba rehema, mrehemu tu Bwana, natubu kwa ajili yake. Hai ndio kazi ya makuhani, wanasimama kati ya Mungu na wanadamu ili kuleta upatanisho. Sema amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako, ili kuleta upatanisho. Si tumesoma hapo kwenye kitabu cha Efeso? Mungu alileta ule upendo kwetu kwa ajili kuwa kipatanisho. Wewe ukitaka kusoma, soma hata Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 5. Utajua nafasi ya kuhani. Musa akiwa kuhani alisimama kati ya Mungu na wanadamu. Anaposema kati, maanake kati ya Mungu na ni namba 2 na wanadamu. Ina maana kwa wanadamu hayupo, kwa Mungu hayupo, yuko katikati. Kwa hiyo yeye ni muomba rehema, yeye ni muunganisha. Mungu, hawa watu wamekosea, usiwaangamize Baba, warehemu, kwa kuwa wamesema rehema zako ni nyingi. Siwezi kuwarehemu, wacha niwaangamize, nikubakishe wewe Musa, nitakuanzishia uzao. Sema hapana. Wale watu wa Misri wakisikia kwamba wamewaangamiza hao watu watafurahi, watasema kumbe Mungu wao alitaka awatoe huku Misri kwenda kuwaua. Mungu asema mbona hiyo naye ni hekima ya namna yake. Sasa nifanyeje? Wapitishe basi, wafunge siku 2, ya tatu tukutane nao mlimani. Baba, nakwambia hilo ndilo neno. Anaenda kuambia ninyi watoto wa Mungu, ninyi mnajua mmemkosea Mungu, nimelia mbele za Mungu, alikuwa amekasirika, lakini sasa rehema zake za milele anataka mfunge. Hata hilo naye litawashinda, fungeni basi mjitakase, maanake mjikague basi. Baada ya kujikagua siku ya tatu, twendeni kwa huyo Mungu ambaye nimewaombea rehema. Siku ya tatu anawapeleka. Alipowapeleka siku ya tatu, Mungu akaonekana, wakasema hakika wewe ni mtumishi unayefaa kubeba majukumu yako, kubeba majukumu yetu. Sema amina kama unanielewa. Nani leo anayebeba majukumu ya watu wanaoteseka ili kuleta majibu kwa ajili yao? Mungu atusaidie. Si ndio inaandikwa hivyo? Kumbukumbu la Torati sura ya 5 itakusaidia, andika hapo ili ujue nafasi ya kuhani. Kama hawajui nafasi, ndio maana watu wanataka pesa. 5:5 anasema hivi, nami wakati ule, huyu ni Musa anaongea, anaelezea wakati uliopita. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Anaposema kati ya Bwana na ninyi, maana yake hakuwa upande wa Bwana, hakuwa upande wa wana wa Israeli, alikuwa katikati. Si ndio maana ya kusimama kati? Ni sawa, si sawa? Anasimama kati kufanyaje? Ili kuonyesha neno la Bwana. Ili kuonyesha nini? Maanake maelekezo ya Mungu anasema nini? Kwa nini maelekezo ya Mungu? Mungu anapojenga msingi anatumia watumishi wake wapakwa mafuta aliyowaita. Hilo hakosei. Ndio maana leo umeona mshirika ambaye nimekaa naye miaka mingi, ndio ninaanza kanisa. Wanakaa wanasema huyu alikuwa mshirika fulani, hakuwa hata shemasi, hakuwa hata mzee wa kanisa. Alafu swali, nani amewaambia hayo? Mimi mpaka natoka hapo nilikuwa mwinjilisti niliyowekwa mafuta na askofu wangu wa jimbo chini ya mchungaji aliyekuwa ananilea. Lakini mitaani wananiona, unaona huyo Hata hakuwa hata shemasi, hata chuo hajaenda. Mimi nimeenda zaidi ya vyuo vitatu vya theolojia na vyeti ninavyo, vyuo vya theolojia, lakini naambiwa hata chuo hajaenda. Yaani unashushwa. Lakini hao wanaonishusha, Mungu anasema nitawapeleka mkaponywe pale. Kwa hiyo wewe hata kama uliwahi kunisema, mimi nakusamehe tu kwa sababu huelewi. Lakini angalia, ameendelea kubarikiwa, anaendelea kuinuliwa, miaka imepita, nenda rudi. Leo Mungu anambia, ustahili sitaki. Ukitaka upone nenda ukakiri. Nenda ukakiri, vinginevyo hatutaelewana. Watu wanaambia tutaombea magonjwa na nini na baraka na nini, anasema wewe unapewa mistari ya kutengeneza kwanza, nenda ukakiri. Amekiri, sasa nitafanyaje? Na we bado utakuja kukiri. Hata kama utajikausha, utabanwa mpaka dakika ya mwisho. Mpaka uje useme ndio ujisikie naam. Maana vita si vyangu, vita ni vya Bwana aliyeniita katika utumishi huu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Lakini yote Mungu anamuonyesha upendo. Anaonyesha nini? Ingekuwa tu anaamua, angewafyekelea mbali. Anasema hapana, mtajifunza polepole ili mjue mimi sijaja kuhukumu. Nimeviita vilivyo dhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Usome mstari mwingine wa mwisho. Iko mistari mingi lakini tusome wa mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Wa 10 na wa 11. Wa pili 10 na 11. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako. Kwa nini? Kwa sababu giza limempofusha nini? Macho. Umeona? Kwa hiyo Yesu anasema hivi, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitaishinda. Inashindanaje? Mungu analijenga kanisa lake kwa upendo. Ampendaye ndugu yake akaa katika nuru. Shetani anachofanya, nikamwambia kwa sababu ni mwigizaji, atakuja kama anakuonea huruma, alafu atengeneze chuki. Anapotengeneza chuki na kisasi, anajua unaharibu msingi wa Kristo. Unaharibu msingi wa nani? Wa Kristo. Automatically hata kama uko kanisani unajikuta unaharibiwa huo msingi, unakuwa mali ya shetani, hata kama uko kanisa la Vuka Yordani, hata kama uko kanisa lolote la kiroho. Umenielewa? Umenielewa kitu nimesema? Angalia Mungu alivyokuwa anamjengea msingi yule bwana ambaye mpaka tumemwahirishia ushuhuda wa mwisho. Anasema ndugu yake mmojawapo ambaye alimtoa huko alikotoka akamleta Arusha alikuwa tapeli. Si ni sawa? Lakini mwisho angalia, dakika ya mwisho anasema kwa sababu mtu huyu ndio aliyesababisha maisha yangu mimi kwenda kukaa mpaka jikoni. Kwa hiyo nitachofanya, naanza kumvizia, si anapitiaga hii njia, ikiwezekana nikammalizia hapo. Alafu serikali itachukua hatua itakavyokuwa na ikawe. Maana yake huyo mtu anasema kama na mimi kunyongwa nikanyongwe, si ndio hivyo? Lakini angalia, akakutana na kijana mmoja ambaye naye akamsii kwa busara. Nafikiri ilikuwa ni Mungu anamtumia yule kijana, anamuonyesha upendo. Alafu akamwambia twende kanisa. Alipokuja kanisani akakutana na maneno ya Mungu, ambaye yale maneno ya Mungu alishuhudia mwishoni. Anasema mara ya mwisho juzi, anasema hivi, usiposamehe ni kama unarudishwa na shetani nyuma. Ananukuu mambo ambayo tulijifunza juu ya vile njia gani shetani anazitumia kuwakamata kanisa. Si unakumbuka hiyo? Sijui kama wewe unasikilizaga wimbo ulio bora, unaenda unangojea siku nyingine tena. Lakini angalia, akashika hiyo kitu ikakaa kwenye moyo. Maana Mungu ni kama anamwambia hivi, huo sio msingi wangu. Unajua Mungu anasema neno, alafu linakuja kwenye moyo wa mtu. Moyo wa mtu ndio naamua. Ukiamua, sio kwamba Mungu hataki, amekufundisha alafu kaacha shauri lako. Mwenye kupata hasara ni wewe. Lakini kwa sababu Mungu amekuja kwa upendo, anajua huyu mtu ana roho ya kisasi, mtu huyu ana roho ya kishetani. Shetani anamchochea, anamwambia unaona, ametapeliwa, umeuza kila kitu na ulimwamini ndugu yako. Kwa hiyo ninachotaka si ukamuulia mbali, naona unajua unaenda kufa. Mungu akapitia kijana moja akamuencourage, na baada hapo kumleta kanisani, na kutoka hapo angalia, Bwana akakutana na hili neno. Yeye wengine wamekutana na maneno mengine, lakini akakutana, ambia mtumishi anasema usiposamehe ni kama ambavyo ukisamehe na bila kuachilia ni kama ambavyo shetani anakurudisha nyuma.
Anapokurudisha nyuma na Mungu hatakuwa pamoja nawe. Akalidaka lile neno, akamfuata adui yake. Alipomfuata adui yake akamwambia, nataka nikutangazie Bwana, kuanzia sasa mimi nimekusamehe na sina neno na wewe. Kutoka hapo akasikia amani. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anarudisha msingi wake. Mungu ana misingi yake kwa kanisa. Si mradi tu wa Kristo, ana misingi yake. Vinginevyo asingekufa msalabani kama anafanya vitu vya ovyo ovyo. Amefia nini msalabani kama hana misingi kwa watoto wake, ili watoto wake wabaki kuwa salama? Wewe unaweza kufikiri mchezo. Ukisipokuwa na misingi ya namna hii, ndio maana watu hata ukiwa na mali, shetani atakuharibia kila kitu. Kwa nini? Misingi haipo. Kama misingi haipo, Mungu hawezi kulinda. Mungu analinda ile nyumba, anamlinda yule mwanadamu ambaye ana misingi ya kwake. Sema amina. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana Biblia inasema, neno la mwisho anasema hivi, unalijua kwenye Biblia ukalitafuta, sema hivi, amri mpya nawapa, pendaneni. Amri ni agizo, sio ombi, ni msingi. Unataka kutembea na mimi? Amri mpya nawapa, pendane. Basi. Maana katika pendo hamna chuki, hauna hila, hakuna kisasi. Na ndio maana nasema upendo una nguvu kuliko mauti. Ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Na ndio maana kama unakumbuka masomo tuliyojifunza, inasema hivi, shetani analiwezaje kanisa? Anatengeneza matukio. Nilikuwa nafundisha juu ya mizimu. Mizimu inatengeneza matukio. Kama wamekushindwa miaka nenda rudi, watakutengenezea matukio. Kama una msingi wa Kristo, una msingi tu ya kwenda dini fulani kwa sababu nayo wanafundisha. Alafu wale hawali gharama ya kumsikiliza mwenye kanisa. Shetani kupitia mizimu, wakisha kushindwa wachawi. Wachawi hao unaowaona hawana uwezo juu ya roho yako kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unazungukwa na wingu la Mungu. Lakini wingu la Mungu utakuja kulikataa mwenyewe. Utalikataje? Mizimu inasema sisi, huyu mtu amezaliwa ukoo wetu. Kizazi chake, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka hichi sasa kilituabudu sisi. Wao watoto hao ni akina nani leo wanatudharau? Sasa tufanyeje? Asema mimi mizimu nina halali. Nafanyaje sasa? Unaenda kutua kwa moja, maana ndio maana hawaokokagi wote. Unaweza ukakoka kwenye nyumba yenu mko wawili, lakini wengine 7 hawajaokoka. Wengine wakokoka mmoja, wengine 8 hawajaokoka, wanawapiga kweli. Sasa mzimu unakuja kutua moja wapo ya ndugu yako. Alafu ile roho inaanza kufanya kazi kwa karibu. Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwao. Kwa yule mzimu inapokuja kutua pale, kwa sababu ina halali, kinachofanya wanakutengenezea issue wakiwa pale. Wanaweza kukutengenezea issue. Nilikwambia siku moja askofu, nimemaliza ile kongamano la Arusha. Anasema ndio roho yangu imepona miaka 3 inaenda 4. Nimeshindwa kusamehe. Kwa nini? Ndugu yao alikufa, mdogo wake alikufa, anafanya kazi ya kiwandani pale Nairobi. Wao wanatokea kule Western, pande wa magharibi. Akaugua, akafa, ana watoto wawili sijui watatu. Wanakuja wanasema hivi, inawezekanaje mtoto huyu afe akiwa mdogo? Ndugu zake, mama zao wakakataa. Unajua kwa sababu hawana Yesu, wana dini ya Kikristo, wakaondoka kwenda kwa mganga. Walipokwenda kwa mganga, mganga kwa sababu alikuwa anawasubiri, ametengeneza tukio, nguvu ya mzimu. Anaenda kwa mganga, anakuta kiti cha mganga kimeandaliwa, maana ni mwakilishi wa kuzimu. Anaenda kumwambia, wewe ni mjinga nini? Mnakuja kwani hamjui? Anasema tutajua nini? Mtoto amekufa, ameacha watoto wawili, ni kijana mdogo, hatujaridhika. Kwa nini hii? Anasema nyie hamjajua, mna adui pale nyumbani. Nani? Kuna mtu anajiitaga yeye ndio mkuu wa wachungaji. Ni mtumishi, asema yeye ni mtoto, si mtoto wenu, huyo ndio amemtoa kafara. Askofu wa watu aliyeponya roho nyingi, amesaidia mambo mengi, Mungu amemuinua, amemweka kwenye position hiyo. Leo naambiwa ndio amemtoa ndugu yake nini? Kafara. Nikuulize hivi, unafikiri kwenye msiba nini ilitokea? Wanasema hivi, kama sio serikali ilikuwepo na majirani wale waaminifu na kanisa, ingetokea mauti. Maana alitamkiwa waziwazi, unakuja kufanya nini kiherere? Unamtoa mwenzako kafara, alafu leo unajifanya unalia. Moyo ukapasuka pa.
Mizimu inaua. Mizimu sio mchezo. Na ndio maana sio kila mtu anapewa mamlaka ya mizimu. Ulizia, fuatilia. Unaweza ukaombea kila kitu lakini sio mzimu. Na wanaojaribu kupambana na mzimu wanaharibiwa, maana na wao wana mizimu, wana asili walikotoka. Mpaka utengenezwe, mpaka mbingu ikusajili iseme hata wewe nimekupa mamlaka juu ya mauti na kuzimu. Hujapewa hiyo mamlaka, jaribu kuwafungua watu, wanakuzika kesho. Yule bwana kwenye ile kongamano akafunguliwa. Unajua neno linaweka watu huru. Alipofunguliwa anasema, ananihadisia kabla hajaondoka, anaambia Bishop, nikwambie Mungu akubariki. Kwani Mungu alikutumia? Nikamwambia ni kweli Mungu amenitumia. Asema mimi ndugu zangu na wazazi wangu nilikuwa nasema basi hawa ni shetani wamenisingizia. Alafu najua habari mbaya inavyoenea. Kwa hiyo hiyo bishop wamechafuliwa kila mahali. Na wengine ambao hawamuombi Mungu wanasema labda kweli ametoa kafara. Nilipofundisha hilo somo amerudi nyumbani, ndugu zake ndio wanakaa wanaanza kumuomba msamaha. Anaambia hivi hivi kirahisi tu jamani. Pamoja na amesamehe, lakini anasema kirahisi tu jamani. Wazazi wake wanakuja na wachungaji wengine na maaskofu wengine wa dini zingine kuja kumuomba msamaha. Nini? Tulikuambia umetoa kafara. Sasa sijatoa kafara. Hapana, tumejua sio. Kwa nini? Amekuja kumsikiliza Mungu. Na leo tamsikiliza Mungu kama kuna watu wanakusingizia. Kila mtu aliyekusingizia mahali alipo, maadamu unasikia sauti kutoka sasa, watakuja kupiga magoti mbele yako, watatakasa jina lako na watasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi ya mizimu ni kutengeneza matukio. Unasema hebu elezea vizuri. Nataka nikuulize. Ulizia kwa baba yako kama wewe ni kijana mdogo. Na wengine wanajua. Kwa nini wengine wa nyumbani unakuta familia inaendelea vizuri, baada ya muda unaona mtoto anaanguka kifafa? Inatengenezwa issue ya wao kwenda kwa mganga, kwenda kuambiwa kulikoni. Mizimu inatengeneza issue ili ukapewe taarifa, ama uiabudu amekuadhibu. Kwa nini gari linaanguka? Gari linaanguka, alafu nakutana na watu wanaambia sio hivi hivi, twende tukaulizia kwa mtaalamu. Unaenda kuulizia, unapewa taratibu wa mizimu. Unaambia mizimu imekasirika. Mtu anakufa ghafla, lengo lake ni kama ni mtumishi, wanatafuta huduma ife. Usifikiri mchezo. Unaweza ukakutafuta miaka 20, siku 20,000, miezi mingi, watakuja kutengeneza tukio kwa kusaidiana na mizimu. Watafanya tukio, kila mtu atashika mdomo. Lengo nini? Kama ni mtumishi, wanataka roho yako. Kile walichosumbua miaka mingi wanakitikisa. Usipoangalia utaomba kama Elia ufe. Elia alitengenezewa issue na mizimu. Yeye akajikuta mwenyewe automatically hazijali tena nguvu za Mungu, asema najiombea roho yangu ife. Kwa nini? Ametumiwa ujumbe na Yezebeli. Anasema miungu na inifanyie hivi na kuzidi. Mizimu. Miungu na inifanyie hivi na kuzidi. Kama kesho wewe Elia, kama sijaiua roho yako, kama walivyowaua wale manabii 450. Anatumiwa tu ujumbe, inatengenezwa issue. Ndio maana usipofundishwa misingi ya Kristo utatengenezewa issue na kuambia hata kama nakuzuia mimi bishop, Bwana wewe tulia. Anambia nani? Kama ni jehanamu nakwenda mwenyewe. Naenda mwenyewe. Umetengenezewa issue, utamkataa Roho Mtakatifu mwenyewe. Hujajua. Na hiyo inatokana nini? Sio kila mtu wanaotengenezewa issue namna hii ni wale ambao wamenyenyekea, viwango vyao vikapanda kiroho. Unajua kipanda kiroho unapanda na kibaraka. Na baraka inapopanda ni agano la Mungu. Unapopanda shetani anataka aharibu. Anapotaka aharibu, kwa hiyo hawakuwezi kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wanachofanya wanatengeneza issue.
Wanaweza kachukua miaka 4, 5, 7, lakini wanatengeneza, wananena pole pole, wanachukua hatua pole, wananyemelea pole, kama unavyoonaga chita, chui anavyonyemelea mnyama pole pole, anaenda kumtokezea kama hapa, akimtokezea kama hapa, na kuambia hata kama swala anajua kukimbia, alikuwa hajajiandaa, ile anaanza spidi, mwenzake anakuta ana spidi 3 4 zaidi. Kwa hiyo hujakaa sawa, anapigwa ngwala. Ndivyo anavyofanya mizimu. Sasa usifikiri ni kitu kizuri. Ndio maana unajifunza misingi. Ukijua msingi wa upendo wa Mungu, chochote ambacho wataweza kukutengenezea issue, wewe unamwambia shetani, kabla hujalileta hili, nimeshajua msingi wa Kristo ndani yangu. Hauwezi kuondoa. Hauwezi. Wakati mizimu inamtengenezea Paulo mtume mpango ili kumharibu, wanaangalia Paulo anasimama anasema hivi, ni kitu gani kitakachoweza kunitenga na Mungu, upendo wa Mungu Baba? Anasema upendo wa Mungu Baba. Anaelewa msingi. Ni kitu gani kitakachoweza kunitenga na upendo wa Mungu Baba? Anaanza kutaja, je, ni magonjwa? Maanake aliachiliwa magonjwa. Je, ni udhia? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Walidhalilishwa, alishushwa. Lakini anasema mizimu nimewagundua, mbinu mlizozitumia hapa umefika breki yake. Sema amina kama unanielewa. Mwisho hakumweza Paulo. Yesu anakupenda sana. Mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Ndio maana amekuleta kwenye ibada ya leo. Namalizia kwa kusema amri mpya nawapeni, fanyaneni jamani, maana ni msingi. Namba 2, umoja wa imani. Sema umoja wa imani ni moja ya msingi wa Mungu. Ndio maana shetani akitaka kuleta faraka anaondoa umoja ili atawale. Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Hebu sema mimi na Baba tu moja. Ukiangalia Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, wana wa Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nasema hivi, sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inaandika inasema hivi, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Hebu sema kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili moja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Unaweza ukaunganisha 4:13, 4:13, 13 hapo anaandika anasema hivi, hata na sisi sote tunapoufikia umoja wa imani. Hebu sema tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Umeona maneno haya? Hapa anaelezea kuna kiwango cha kufikia. Si ni sawa? Katika huo umoja anasema utakapofikia kile kiwango cha ucho umoja, kumbe kuna kiwango hata kufikia kimo. Kufikia maana yake ni kama kitu kinakwenda. Anakuambia umeanza na umoja wa imani hapa, kutoka hapa. Kwa hiyo anakwenda hatua hata utakapofikia. Ni sawa si sawa? Kitu unachofikia maana yake kinakwenda. Hii ni misingi ya nani jamani? Misingi ya Kristo kwa kanisa lake. Hata tutakapoufikia umoja wa imani. Kuna kufikia umoja wa nini? Wa imani. Alafu anasema unapofikia umoja wa imani ndipo unaruhusiwa kumfahamu, kumwelewa, sio kidogo sana, mwana wa nani? Wa Mungu. Hata kuwa mtu mkamilifu. Ina maana kuna namna hujafika. Ibrahimu alitembea na Mungu kutoka sura ya 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mungu anamwambia ukawe mtu mkamilifu mbele yangu. Ukawe mtu nini? Mkamilifu. Mbona umefanya agano na mimi na umenibariki, nina watumwa, nina mali, nina kila kitu.
Lakini ilikuwa hajafikia utimilifu wa kumjua sana mwana wa Mungu. Mungu anamwambia Ibrahim, ukawe mtu mkamilifu. Kumbe umoja wa imani ni msingi wa Mungu anayetembea na kanisa lake. Lengo lake Mungu afike mahali ajifunue, utofauti wako uonekane na mtu mwingine. Ijapokuwa wote ni Mungu yeye yule, lakini katika kujifunua unakuwa tofauti na wengine, na wewe ni mwanadamu kama wengine. Huko ni kwenda kiwango kingine. Ni moja ya msingi wa Mungu. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Na ndio maana nasema ndipo utakapomfahamu. Kumfahamu ni kumwelewa, kumtambua mwana wa Mungu. Kwa ina maana kuna sehemu Mungu amejifunua, kuna sehemu nyingine bado anangojea ufikie. Nini? Umoja wa imani. Na shetani anachofanya, anakuja kama vile ni mtu wa umoja, lakini anataka kuvuruga. Shetani anachofanya, anakupumbaiza kwenye ufahamu, anakufanya mko pamoja, lakini kwenye roho hamko pamoja. Anawaleta maagenti, anajifanya wameokoka, lakini kwa kweli ndani yao wana kitu wanawinda. Kama yule chita anawinda yule swala, anakuja kumtokezea hapo. Biblia inasema katika Zaburi 133 mistari mitatu tu, wa kwanza na wa pili na wa tatu. Inasema hivi: ni vema ndugu kanisa hilo wakae pamoja kwa nini asema wakae pamoja kwa umoja? Sijui kama naeleweka. Walimu wa Kiswahili wako hapa ambao wanaweza wakaelezea vizuri. Kuwa pamoja haimaanishi mko na umoja. Si ni sawa? Mnaweza mkakaa pamoja kwa sababu ya agizo fulani, lakini kwa kweli hamko pamoja. Kila mtu ana namna yake, lakini kuna kitu kimewatiisha, mnakaa tu kutii pamoja, lakini hatuendi pamoja. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Sasa Mungu hataki hiyo. Shetani anataka watu wakae pamoja, kama ili kanisa wamekaa hivi, lakini kila ukimwangalia mwingine unamuona mzimu wako huyo. Angalia, sema hata hilo lipepo limekuja. Angalia sasa, hata huyo mwizi naye leo naye amepitia huku. Angalia, kumbe fulani yuko hapa. Ngoja nikakae huko. Shemasi anakuambia kaa hapa. Nini mzimu wangu uko hapo. Unaenda kukaa huko. Alafu neno likitolewa, Bwana asifiwe, watu ambao wanaonea wengine, sema haleluya. Mtu anasema haleluya, kumbe huko anaangalia mzimu wake. Wewe onaga hiyo? Eh? Ujue hao wamefungwa totally. Jumla jumla. Shetani anawaambia yeye, twendeni kanisani. Na pastor wenu naye ni fake. Ngoja. Leo nitamtumia hubiri kishabiki. Hey, waone wenzako. Sasa hiyo si umekuja kukaa. Nikutolea mfano, nimtolee nani hapa mfano? Nani anakubali nimtolee mfano hapa? Mnamuona huyu mtumishi wa Mungu hapa. Sasa huyu analetwa na shemasi. Huyu analetwa na shemasi sasa. Nakuja kukaa hapa sasa. Halafu anakuta kuna nafasi iko wazi, naambia hebu kaa hapo. Kaa hapo. Mungu akubariki, kaa hapo. Haya, imebaki na hii siti. Sasa shemasi anakuja. Amepata nafasi, angalia mashemasi wanaelewa, wanaponyezana, anambia kuna nafasi pale pale, ambia twende, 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 twende. Barikiwe, karibu sana kwenye ibada. Sasa nakuja, unakuta huyu ndio adui yako. Hukutegemea kumkuta kanisani. Anaishi kwa idi. Mabalozi wameshatengeneza hayo maneno na unajua saa nyingine, lakini nyie ni wamama wenye hekima. Wale wamama wasiokuwa na hekima mmepashana mpaka barabarani. Taniambia nini wewe? Wewe wakuja tu. Haya. Ndio ghafla hujajua huyu hapa. Na unaambiwa na shemasi hapo. Utaenda? Utaenda? Wewe acha sasa hivi umejaa roho, wewe acha mchezo wewe. Lakini utakapoona unasema, shemasi tamani, nataka nikae huku kama kuna nafasi. Kwa nini?
Na wakiangaliana hivi hawataki kuangaliana. Ambia twende. Twende. Naomba tafadhali kaa hapa. Nakuja kukaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa. Amen. Sasa sikiliza. Hawa na huyu na huyu, chui na nani? Chui na swala. Avivani. Sasa mtumishi mmoja anahubiri hapa. Hallelujah. Amen. Kuna watu wengine wanawafungia wengine vibwebwe. Hata kama wewe una nafasi ya kazi, una nini? Si ni ya kwako. Sasa huyo ndio ana kazi. Wewe ndio umefungiana kibwebwe. Simama sasa. Sema hallelujah. Hey, hey. Huku namwangalia huyo. Hallelujah. Unafanya hallelujah. Huku namwangalia. Maana yake ni kama unamwambia ujumbe umefika au? Asante, unaweza ukarudi. Mungu akubariki. Wangapi wameelewa? Tumshangilie Yesu. Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo unakuja shetani hapo amewaleta watu wamekaa pamoja lakini si katika umoja. Na watu wa namna hii kamwe hutaziona baraka. Kwa nini? Biblia inasema katika Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema ni vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Si tu kwa pamoja. Unaweza kukaa pamoja lakini hamuelewani. Husamei, huachilii. Sasa naposema uachilie haimaanishi ndio unamfuata yule mtu. Wewe mpende kwa sababu Kristo ndio alimuokoa ama Mungu alimuumba. Yeye anajuana naye. Mimi sitaki kumbeba moyoni. Mimi sijawahi kuumba mwanadamu. Hata ukinikosea mara 100 na kusamehe na kukuacha, wewe ni mali ya Mungu, utajuana naye. Unanielewa? Tukikutana Bwana salama, habari yako salama, ukininyamazia mimi nitakusalimia salama na achana. Sitaki moyo wangu uwe korosho. Naomba moyo wako usiwe korosho juu ya watu wanaokuumiza katika jina la Yesu. Hasa utakuja kukuta madhabahu ambayo adui analeta watu lakini si katika umoja. Wanakaa pamoja lakini si katika umoja. Utaona wale watu, kanisa linaweza kukaa lakini na washirikina, lina waongo. Na likihubiriwa neno unaona mwingine anainua. Na yule naye anajua kabisa kwa nini anapepea, kwa sababu anampasha. Anambia huo wa kwako basi. Na yule naye akija kusema, hey, wewe umekuwa maskini kwa sababu hutoi zaka na dhabihu. Mwingine naye, haleluya, sema yote baba, sema yote baba. Huko anampaza, sema yote baba, waambie baba. Kwisha. Yaani ile kanisa ni balabulu, limejaa fitina. Sasa saa hiyo sio wao, ni shetani ndani yao anaharibu misingi ya kanisa la Kristo. Basi utakuta hilo kanisa lina magawanyo. Akinuka huyo dada ana marafiki zake, akinuka huyo baba ana watu wake, akinuka shemasi ana wakwake, wengine ndio limegawanyika, sio la Kristo tena. Shetani anawaambia mimi hapo ndio nimekalia. Mungu atusaidie. Sema amina kama umenielewa. Umoja. Na ndio maana kwenye umoja, kwani shetani anaharibu hivyo? Kwa sababu shetani anajua siri. Watu hao wakikaa pamoja wanakwenda kufikia utimilifu. Sema utimilifu. Utimilifu wa kumfahamu sana Mungu. Nataka niwaambie watu wengi hawajamfahamu Mungu kwenye baraka. Hawajamfahamu Mungu kwenye mali zao, kwenye kizazi chao. Hawajamfahamu Mungu jinsi anavyotembea kwenye utumishi wao. Kwa nini? Shetani anavuruga kwanza umoja. Basi. Na Biblia inasema hivi, ndugu wakae pamoja kwa moja ni kama mafuta ya Haruni yashukayo juu ya ndevu za Haruni yakashukia pindo lake, alafu yakashukia mpaka pindo wa Hermon. Na huko ndiko Bwana alikoagiza nini? Baraka. Kwa hiyo anajua kwenye umoja wa kanisa kuna baraka. Sasa shetani hataki mbarikiwe, anataka tu mjue ni dini ya kawaida. Kwa hiyo anaingiza faraka. Mnakaa pamoja lakini hamna mwingiliano wa umoja. Unamwangalia mwenzako, unamuona huyu ndio dudumizi.
Kimwangalia unasema huyu ndio balaa, huyu ndio muhanga. Bas. Hiyo kitu isitokee kwako. Ikiwa Yesu amekununua kwa damu ya Yesu, uwe na msingi wa umoja. Haleluya. Niongeze kidogo. Hata ukisoma wa Filipi 2:2, Filipi 2:2. Jalizeni furaha yangu. Unaona ni upendo, furaha si ni upendo. Ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja. Unaona eh? Ili muwe na nini ndugu zangu? Nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Ndio msingi wa Kristo kwa kanisa lake. Yaani neno nalosema, ukisema hapana ndugu yangu, hata ndugu anajua umesema hapana. Ukisema ndio, umesema ndio. Wengine wanasema ndio, lakini moyoni anasema nilikuwa namuitikia tu. Hanijui mimi. Anafikiri mimi ni wajana. Kwani nani amekwambia wewe ni wajuzi? Kumbe ni anaondoa umoja wa nini jamani? Sema amina kama unanielewa. Angalia Biblia inasema kuhitimu, maana yake wengine wanaweza kufeli, wanaweza wakashindwa. Ndio maana Mungu anasema neno kuhitimu. Unataka kuona hapo? Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10. Unaweza ukakaa kanisani hapa ukafeli kwa mambo ya umoja wa kimungu, na itakuwa hasara sana kwako. Utamwona Mungu anashuka, lakini kwako hashuki. Atafanya mambo ya ajabu ya miujiza, kwako hashuki. Kwa nini? Anaona ndani yako ule muunganiko wa yeye kushuka, umoja haupo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Alafu utaangalia kinachoharibu pia ni mstari wa 11. Nasema hivi, soma nyuma yangu. Basi ndugu, na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, soma, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Unaona, anaposema muhitimu, maanake mfikie kilele. Amezungumza lugha ya kimitihani. Muhitimu maanake unaweza ukafeli, si ni sawa? Muhitimu, haleluya, katika nia ile ya moja, si sawa jamani? Na nani anayekosesha? Mstari wa 11 ndio nakuta shetani naye anafuatilia kuharibu misingi ya Mungu. Nasema hivi, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kiloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Kitu gani kinachoharibu? Fitina. Na usiende kanisani hata siku moja una fitina. Alafu watu wengine wanaambiwa juu ya mambo mengine wanachukia. Unatengenezewa issue mbaya kuharibu moyo wako. Ukishaharibiwa moyo wako, ule msingi wa Mungu ukiondoka, utazisikia baraka kwa watu. Utaona watoto wadogo wanaokoka. Naposema watoto wadogo naongelea kiroho. Ndio maana hata mtu akiwa na miaka 50, 60, 70, ukiokoka Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Maana yake sasa mbele za Mungu wewe ni mtoto mdogo, unaanza. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa wapi. Kwa hiyo utakuta watu wanaokoka leo, jana wanakupita kama wamesimama. Unakuwa kama Leyland ya mwaka 1969, 1970, 75, 80, yale ma Albion, ma Leyland Daf likiondoka sasa liko kwa Idi, naambia gari limekuja jamani, twendeni pole pole baba. Na linaitwa basi Leyland ama Albion, linakwenda naye alitusaidia. Lakini leo sasa hivi hebu endesha hiyo basi kama utapata hata abiria moja. Ilikuwa moja inaitwa Ngananaro basi. Ngananaro basi lilitesa hapa Ngaramtoni, nalo lilitusaidia. Lakini sasa hivi lichukue kule, toka nalo huko stindi, hata watoto wa shule watalishangaa. Hata ukiwaambia twendeni basi la bure hawataki. Ah, si ni basi.
Ni sawa si sawa? Siku hizi hayana sauti. Yanakwenda tu unasema de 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 de. Ai ai, kumbe ni basi. Nakwambia Dar es Salaam masaa 8 9 yanafika. Asante Mungu na 50 50 zimetusaidia. Yanakimbia utafikia yana akili. Lakini zamani siku 3 Dar es Salaam. Sasa unakuta watu ambao wanajengwa kwenye msingi wa Mungu, ambao ni tabia ya Mungu, wamejaa upendo, wanalishika neno la Mungu, wanamuinua Mungu, wanamwabudu Mungu, wamejaa mshikamano na mambo mengine wanafunuliwa na yapangua kwenye roho. Nataka niwaambie hivi, na wengine wanakaa kama Albion, watapitwa pale pale na wale wanaenda mbele kwa sababu yana msingi wa Mungu. Sababu atakaye kurudisha nyuma bwana. Shida ya watu wengi wanaangalia kimwili. Kimwili kuna watu walipita walikuwa na nguvu kuliko za kwako. Sema amina. Ndio maana shetani anachotafuta, anataka kwenye mmoja anaingiza faraka. Lengo ni kuharibu nini jamani? Msingi wa Kristo. Na Biblia inasemaje? Zaburi 11 mstari wa 3 inasema hivi: misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni kama vile kusema hivi, chumvi ikiharibika itatiwa nini kole? Chumvi ni chumvi, la sasa imeharibika, utaweka nini tena? Mkristo kama Mkristo, misingi ya Kristo ikiharibika ndani yake, anakuwa Mkristo wa jina la dini. Na ndio maana watu wengine wanachukua panga wanapigana na dini zingine. Wanachukua panga, maana yake neno la Mungu ni upanga. Wanachukua maandiko wanapigana na dini zingine wakiwa madhabahuni. Tatizo ni nini imetokea Sumbe? Misingi imeharibika. Wanafikiri wakifanya hivi mbele ya watu ndio wale watu watawaamini. Sikiliza, wale ambao wanawakata na panga, wengine wako pale ambao ni watoto wa shangazi. Anasema yule ni wa mjomba, yule ni wa ukoo wetu. Hata kama tumekuja, si tumefuata kile ulicho nacho. Sisi hatutaki haya malumbano ya siasa. Hizo ni siasa za kiroho. Wewe leta kile ambacho Mungu amekupa. Tunakuheshimu baba. Hale waache, na bado ni ndugu eti, na pia sisi ni Watanzania eti bwana. Sema amina kama unanielewa bwana. Ujue misingi imefanyaje? Haribika. Unasema dini huyu umetoka, umeokoka, umetokea dini gani? Msingi imeharibika. Situmalize hapo. Maana tulibakisha la tatu ambayo ni nini? Ni nini jamani? Maombi na unyenyekevu. Biblia inasema hivi, msingi wa tatu ni maombi na nini ndugu zangu? Maombi na unyenyekevu. Si tu maombi, maombi na kumbukeni hata shetani anaomba. Fungua kitabu cha Yakobo 4:8. Nikuonyeshe kidogo. Haleluya. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Alafu anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Si ni sawa? Si imeandikwa hivyo? Mkaribieni Mungu, analiambia kanisa. Moja ya msingi wa Mungu au wa Kristo kwa kanisa, ameruhusu watoto wake wamkaribie. Alafu ndipo na Mungu afanye hatua ya kuwafanyaje? Kuwakaribia. Baba si anapewa heshima kwanza, si ndio? Hata ukienda kwa baba, kabla baba hajaongea anakupa kibali. Ulikuwa unasemaje mtoto wangu? Unaeleza, ndio anakuambia basi ngoja ataongea baadaye, au anaweza kukujibu au akanyamaza. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atafanyaje? Atawakaribia. Moja ya msingi si tu kumkaribia Mungu, ni pamoja na unyenyekevu. Ili kujua hili, soma kitabu cha andiko letu hapo, Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili, twende haraka ndugu zangu. Wafilipi sura ya pili na ule mstari Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Naanzia wa 5 mpaka wa 9. Lakini utasisitiza pia kwenye mstari wa 8. Mstari wa Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Sawa eh? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye huko hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Sijui kama unanielewa hapo. Alikuwa na namna ya Mungu, lakini kule kuona yuna namna ya Mungu hakuona ni kitu cha kushikamana nacho. Huyu mtu anahangaikia misingi fulani. Ni sawa eh? Angalia mstari wa 7. Anasema bali Alijifanya kuwa hana utukufu, alijifanya kuwa hana, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha. Hebu sema alijinyenyekeza. Rudia tena. Akawa mtii hata mauti, maana mauti ya msalaba. Na mauti ya nini? Angalia, mtu huyu alijua huo ndio msingi. Alipotambua yeye alikuwa ni Mungu, ana namna ya Mungu, ameletwa duniani. Akajua nimeletwa duniani kwa sababu gani? Kumjengea Mungu misingi ya watoto wake wamjue Mungu kwamba sio haini, Mungu ni baba yao. Akamkuta shetani ndio ana mamlaka ya mauti na kuzimu, ana huo funguo tayari. Mwana wa Mungu akajinyenyekesha, akakuta kauli za ajabu za matisho ambazo zinasemwa na wale makuhani na waandishi na Mafarisayo. Yeye akajinyenyekesha, naam, hata mauti, mauti ya msalaba. Si tu kuomba na kujinyenyekesha. Kujinyenyekesha sio ile kibinadamu. Jamani. Amen. Najua mimi nimeokoka pale niko kwa Bishop Sumbe. Jamani. Huo ni ujinga. Unamkumbuka Musa? Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu ni mpole kuliko watu wote katika ile nyumba ya Mungu, si ndio? Lakini angalia, Musa alikuwa anawatandika watu. Yesu huyu ambaye anasema ni mnyenyekevu, siku moja akakuta watu wanafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu. Alifanyaje? Aliwatimua na kikambaa. Piga. Jamaa huyu ni mnyenyekevu hata mauti ya msalaba. Anamaanisha ameelewa nini kusudi la Mungu. Unapoelewa nini kusudi la Mungu kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, moyo wako utamwogopa Mungu na kumtegemea na kujitiisha na kujua yeye ndiye njia ya maisha yako. Na maombi yako unapoomba, hauombi kama wale watu wajuaji, unaomba kwa sababu najua unaelekea kwenda wapi na Mungu aliyekuokoa. Maana hata shetani wanaomba, nenda mlimani, watu wengine hawajui. Maajenti wote wanaofunga watu, maajenti wote walioinuliwa kiroho wanaendaka kufunga na kuomba ili wakamate nafsi za watu. Asikiaye na afahamu. Unanielewa? Ndio maana Biblia inasema hata shetani anaomba na kutetemeka. Na kufanyaje? Sasa kama anaomba na kutetemeka, anafanyaje? Lakini hana unyenyekevu. Unanielewa kitu nimesema? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, mmoja anasema hivi. Anasema mimi, wasomaji wa Biblia mnaweza kuelewa, sijui kwenye Mathayo au ngapi au Luka. Mimi nafunga na zaka natoa. Mimi si kama huyu. Mimi na zaka natoa bwana. Mimi na kibali mbele za Mungu. Mimi Mungu ananisikiaga. Mimi si kama huyu. Ukiona mtu anahubiri anapasia watu, ni roho ya kujiinua. Lakini yule mtu mwingine akapiga kifua akasema, ole wangu mimi, nirehemu Mungu, nisamehe Baba. Hakunyoosha mkono kwa mwingine. Alijua msingi wake na Mungu. Naomba ujue msingi wako na Mungu. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7 asema hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Si tu kuomba, nyenyekeeni, jitisheni, jitambueni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, alafu yeye atawakweza. Saa Mungu anapokukweza, hakuna mwanadamu atakurudisha nyuma. Hakuna agent atakurudisha nyuma. Hakuna mauti itakurudisha nyuma. Kujielewa misingi ya Mungu. Asante kwa kunisikiliza na Mungu wa amani akubariki. Amen. Simameni wana wa Mungu, simameni. Wakati umesimama namna hii, nataka niseme wewe ambao umekatishwa tamaa na kunenewa maneno mabaya, Mungu wakati ananiambia toa mfano huu, toa mfano wa mtu ambaye wanachukiana. Kimkuta mtu amekaa kwenye kiti hichi, anahama hicho kiti anaenda kukaa kiti kingine, lakini wameenda kanisani. Na wakati wa ujumbe unaona mwingine anashangilia, mwingine ananyong'onyea. Na mwingine naye ikitolewa pointi upande mwingine anainuka, mwingine ananyong'onyea. Hizo ni roho za faraka. Bwana anaambia kuna watu waliowaleta walioumizwa namna hiyo. Mungu akiwepo katikati ya watu, hata kama mtu mwingine amesema naona mjua, mtu wa kweli wa Mungu naona anainamisha roho yake, anasema Mungu waponye watoto wako, warehemu Mungu, kutana nao, kwa sababu nia yao wanamtaka Kristo awe juu yao na ndani yao. Kuna watu walioumizwa mioyo yao, wamenenewa maneno mabaya. Sio hao wanadamu, ni adui ndani ya hao wanadamu. Morobobo shama labasika. Na mioyo hiyo iliumizwa ili usiweze kusamehe, waweze kukukamata, waweze kukamata hatua zako, waweze kukamata maombi yako, usiweze kusogea. Wewe uliopitishwa mahali pabaya, na mikono yako juu. Kuna namna umepitishwa mahali pabaya. Baba, asante. Linapokuja kutokea swala la kusamehe unashindwa kwa sababu unasema mbona hakika na Mungu na wewe unajua mtu huyu amenitendea hapa, ametenda hivi. Na Mungu ananiambia neno moja, rudi kwenye misingi yake. Wewe rudi, tukubali kwenye misingi. Adui anakutafuta kwenye ulimwengu wa roho akuharibia msingi. Na unapoona jambo kama hilo, Mungu ananiambia usiwe na kikao cha kuongea na watu wengi. Unapolieneza kwa watu ndipo ambapo shetani anafurahi, anasema tumemkamata kwa sababu linamuuma. Ndio maana Mungu anaenda kupita na upendo wake. Utaona moyo wako unatakasika kabisa. Utaona moyo wako unaachiliwa. Na utaona utakuwa unakutana na hao watu ambao wametumiwa na maadui. Ukiwaangalia unawaonea huruma. Unashindwa utamuelezeaje, lakini unamuonea huruma, maana utakuwa umepona. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu. Umesema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini we Mungu unawaokoa nayo yote. Hili ni kanisa lako, umewatoa mbali na karibu, wamekuja kwa sababu wanahitaji msaada wako, na wewe ndiye msaada wa pekee. Ninakukaribisha kwenye hii madhabahu sasa. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu. Watu wako waliosingiziwa, walioumizwa mioyo, walionenewa mabaya, walioshushwa maisha yao, sasa Bwana, wanapoinua vinywa vyao kusema Bwana utusaidie, ninaomba Roho Mtakatifu mwachilie juu yao na ndani yao. Mungu wa Ibrahimu wahuishe ndani yao. Vita vingine hawawezi kumwelezea mwanadamu Mungu. Vita vingine vimewaumiza Baba, hawaamini watu wengine tena. Ninaomba upite kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa pendo lako ambalo uliupenda ulimwengu, na kwa sababu umewafundisha watoto wako juu ya misingi, Mungu wameelewa. Na kwa sababu hiyo, Mungu wa utukufu, ikiwa wanasema naam, naachilia ndani yangu, pita ndani yao. Ikiwa na njia naachilia mtu yule, wapita ndani yao. Kama kuna mtu yeyote alikuumiza, kama kuna kitu chochote kilichokuaibisha, kuna wengine walitamkiwa aibu, aibu, na mwingine anatamkiwa kutembea kama Kaini, laana ya Kaini, anatembea hafiki kwenye hatima yake. Anapata watu wawili watatu wanaelewana naye, baada ya muda wanamkataa kuliko. Laana ya Kaini. Baba, katika jina la Yesu, mahali popote walipokosea, naomba warehemu. Roho Mtakatifu anaanza kupita pole pole kwenye mioyo yao. Achilia tu moyo wako, Mungu akutane na haja yako. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
Anataka apite kwenye moyo wako. Ukiwa unanyenyekea na kumwambia Mungu, hapa siwezi, hata hili siwezi, nisaidie Bwana. Naona watu wengi walionenewa laana ya mauti, laana ya mauti na magonjwa. Mruhusu Mungu apite kwenye moyo wako sasa. Laana yote walionenewa na maajenti ya Kaini, unazunguka, unapata kazi, baada ya muda wanakukataa. Unapata kibali, baada ya muda wanakukataa. Unapata kibali kwenye ndoa, baada ya muda ndoa inakuwa kama vile sio ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu walionenewa maneno mabaya siku za nyuma, wakaambiwa wewe hutakaa ujenge, hutakaa uishi, hutakaa uendelee, hutakaa. Hayo unayokutana nayo sasa sio hawa wa sasa, hawa ni kama wanaongezea nguvu. Ulishanenewa nyuma, na hiyo roho na unaisikia kwenye mgongo wako, kwenye mabega ya mgongo wako, wakati mwingine kitu kinapita kama moto. Hicho ndicho ambacho Bwana ananiambia ni kifungo ulichofungwa miaka ya nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutenganisha na hiyo roho ambayo wakati mwingine unaisikia kwenye mwili wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, come out, come out. Naona watu waliofungwa siku za nyuma, na watu waliofungwa siku za nyuma kwa jina la Yesu, kwa sababu walipokaa kwenye anga, kuna wakati ulikuwa unaenda vizuri, alafu naona anga, nikaona ni kama umekaa kwa muda, naona kama vile nyumba ambayo umeenda kukaa ukaishi pale. Tangu umeanza kuishi hapo, mambo yako yalianza kuharibikia hapo, ulianza kuharibikia hapo. Bwana ananiambia hilo anga lilikuwa linamilikiwa na nguvu za giza. Ulipokwenda kukaa kwenye ile anga, ndipo walipokufunga mahali pale. Come out! Mahali alipo uliofungwa kwenye anga la nyumba zako, come out! Naona nguvu ya mauti ambayo ilikuwa ino halali kwenye hilo anga. Wewe umepangisha, unakaa ile nyumba, unalipa pesa yako sawa, lakini Bwana anaambia hilo anga, come out! Hilo anga lilinena mauti. Kila anayekaa hapo akamatwe uchumi wake, akamatwe maisha yake, akamatwe ndoa yake. Out! Kila mateso yeyote yale, mateso, mateso ya kudhalilishwa, mateso kwenye viungo vyako, mateso kwenye mwili, mateso kwenye ufahamu wako. Fire in the mighty name of Jesus. Kuna mtu yuko mahali hapa anasumbuliwa na kumbukumbu mbaya. Unajaribu kushindana na hizo kumbukumbu, ni mbaya. Kila wakati unasumbuliwa, na baada ya kusumbuliwa na kumbukumbu mbaya unakuja ujikuta unajidharau. Unasema ya nini mimi? Ya nini nami ni mtu kati ya watu? Kumbukumbu mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, vunjika, achilia watu hawa. Kwa ujumla sasa, nguvu zozote ambazo hazitokani na Yesu Kristo, nguvu zozote sasa ambazo hazitokani na Yesu Kristo zilizowaonea watu hawa, zikemee, ziambie zitoke. Sema toka. Nguvu zozote ambazo hazitokani na Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye macho yangu, kwenye viungo vyangu, kutoka sasa najitenga na hizo nguvu kwa jina la Yesu. Zirudi zilikotoka, zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu. Sema fire kwenye ulimi wako, kwenye kichwa chako, kwenye miguu yako, kwenye hatua zako. Sema tena, sema tena kwa jina la Yesu. Naomba pastor njoo, we njoo. Simama. Oh.
Kuna kitu Mungu anazungumza na mimi, na mimi nataka nikuambie wazi. Umekuwa mtu wa kujidharau. Umekuwa ni mtu wa kujidharau.
Ndio.
Umekuwa mtu wa nini?
Ndio.
Mara nyingi na kujikataa
Ndio.
na kuona kama haustahili.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo ni kwa sababu ya maneno uliyonenewa siku za nyuma
Ndio.
yalikujeruhi moyo wako.
Ndio.
Siku za nyuma kuna watu waliinuka wakanena, na kutoka hapo ndio mwanzo wa kujidharau na kujikataa na kuona kama ustahili, ikajeruhi moyo wako na kujiona huwezi tena.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Ndio maana adui akapata nafasi, ukawa na tatizo lilonalo kwa sababu adui alipata nafasi kwa yale yaliyonenwa nyuma yako.
Ndio.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ndio. Mungu anataka nikutenga na hizo roho na kukuombea ujasiri katika maisha yako.
Amen.
Ndipo ule uponyaji unaotaka utatokea.
Amen.
Na Mungu anataka usijidharau tena.
Amen.
Jinsi ulivyo ndivyo Mungu anavyokupenda.
Amen.
Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri, jinsi ulivyo.
Amen. Amen.
Lakini kataa yale maneno. Usiangalie yale mazingira ukajidharau. Mungu hataki uangalie yale mazingira ufanyeje baba?
Jizarau.
Na usiangalie ndugu zako ukajidharau. Sijui ndugu zako kuna nini, lakini usiangalie ndugu zako kafanyaje baba?
Kajizarau.
Mungu anaambia anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Umenielewa?
Amen.
Mungu anakupenda jinsi, usijidharau tena.
Amen.
Yale maneno ulionenewa nyuma yakakushika moyo, yakakuumiza sana moyo wako.
Kweli.
Yakatae.
Amen.
Ni sawa si sawa?
Sawa.
Ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Tangu hapo ukajishusha, ukajiona huna thamani. Ndipo maagenti wakapata nafasi, adui akapata nafasi ya tatizo lilonalo.
Ni kweli.
Lakini Mungu ananiambia anakupenda. Anakupenda tena jinsi ulivyo, na usiangalie mazingira, mwangalie Mungu.
Amen.
Haleluya Baba.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako juu. Namtenga na hizo roho zilizomnenea kumshusha. Navyomtenga huyu mtu yoyote ambaye alishushwa, alinenewa kushushwa, alinenewa mabaya, na wewe ukapokea kwenye nafsi yako na kujiona basi tatizo hili halitaisha, basi kama ni hivyo basi. Napomwombea huyu, unapofunguliwa na unafunguliwa. Na wewe unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutenga katika jina la Yesu Kristo. Na kutenga na kila roho ya maneno na kudharauliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu nguvu zote zilizokunenea na ukashushwa moyo, ukajiona uko chini, ukajiona ufai. Kutoka sasa, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Ng'oka kila ufalme, kila mlango wa adui, come out. Chilia maisha ya mtu huyu. Roho zozote zile na kutenga nazo, kama ambavyo anatengwa huyu na wewe unatengwa na hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Na naachilia ujasiri na imani katika maisha yako. Naachilia ujasiri na imani katika Kristo Yesu juu ya maisha yako. Na kufungua na hilo tatizo lilokuwa nalo liondoke mara katika jina la Yesu Kristo, lisirudi tena. Amen. Uko huru. Njoo pastor. Njoo. Kijana yuko wapi? Huyu mtoto amesema anateswa na nini?
Jicho.
Anateswa na jicho.
Jicho.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka miwili sasa.
Miaka miwili sasa. Mama, hebu niangalie. Jicho lipi? Hili. Linauma mama? Linauma? Linafanyaje? Litakuwa linafanyaje?
Linamuuma mpaka kwenye mishipa ya kichwa.
Naweza kuketi tu, eh?
Linamuuma mpaka kwenye mishipa ya kichwa.
Mpaka kwenye mishipa ya kichwa.
Mpaka mtoto anahisi anataka afe, anasema bora nife kuliko maumivu haya.
Oh.
Nikampeleka mpaka Haydom, nikamwambia peleka kwenye hospitali kubwa. Alipochunguzwa wakasema kwamba kuna kidonda nyuma ya jicho, nyuma ya mtoto
Nyuma ya jicho, madaktari wamegundua kwamba ana kidonda nyuma ya jicho.
Mtoto anateseka tangu lini?
Tangu 2016 mwezi wa 10.
Tangu 2016 mwezi wa 10. Na mtoto ni wa shule. Unasoma darasa ngapi mama? Darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Oh. So. Tamtenga huyu mtoto na roho ya mateso na mauti inayomfuatilia. Roho ya mateso na nini? Maajenti wamejipanga muda mrefu, lakini lengo wanapambana na huduma ya baba yake. Lengo wanapambana nini? Na huduma ya baba yake. Sababu baba yake ni mchungaji. Na Mungu ananiambia utakapomgeukia Mungu 100%. Asilimia ngapi baba?
100.
Pasipo kurudi nyuma, pasipo kuangalia kitu chochote. Mungu atamponya huyu mtoto kwa haraka.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Mungu anataka ufike mahali ambapo anataka. Asema atakaponitazama kwa 100% ndipo nitamponya mtoto huyu kwa haraka. Huu ni mtego wa maajenti, walikutega muda mrefu. Wakati huduma yako inaanza kwenda vizuri, wao walianza kukutafutia target ya kukutega, ili wanajua mzazi yoyote mtoto anauma. Mzazi yoyote mtoto anafanya jamani?
Anauma.
Anauma sana. Kwa hiyo walijua hivyo. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza issue pole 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 pole. Ndio maana umeenda hospitali kubwa kubwa, unaona bado tatizo haliondoki. Si kwamba madaktari hawele, ndio maana waligundua paka na tatizo. Ndio maana wanakupa dawa, lakini kila mara tatizo yanaendelea namna hiyo. Umenielewa kitu nimesema? Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari? Njoo, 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 njoo.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa mtoto wako amekubali na neema yako iko juu yake, naomba Mungu wa Ibrahimu, namtenga na nguvu zozote za adui za maajenti zilizomtafuta kwenye huduma yake kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kataa nguvu ya mauti, in the mighty name of Jesus Christ, na kutenga na mauti, na kutenga na roho ya mateso, na kaachilia macho yake kwa nguvu ya jina la Yesu, na kutoka sasa na kufungua, uwe huru na mateso yasiwepo tena kwa jina la Yesu. Amen. Kutoka sasa huyu mtoto atakuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Baada ya muda mtamrudisha, hata kama anaendelea vizuri, mrudisheni hospitalini, alafu madaktari wenyewe waka confirm kusema kwamba tayari. Haleluya. Kama una shida yote ya mateso, umekuja hapa na mateso, una magonjwa. Jumapili niliombea wenye magonjwa na baadaye nikaita wenye mateso mbalimbali. Sasa nawaita wenye mateso na magonjwa. Kumbuka anayeondoa mateso ni Yesu aliyoko hapa. Na ndio maana tumechukua muda mrefu tunajifunza neno lake. Kwa cha msingi anaongea kwanza na roho yako. Kwa hiyo la msingi si tu mimi kukuombea, la msingi usikilize ulijifunza nini. Na ndani ya moyo wako umeelewa moja ya msingi kati ya hiyo misingi tuliyojifunza mitatu. Je, wewe kitu gani ambacho unaona kilikuwa kinapelea na sasa umekielewa na kisimamia? Na ndipo sasa unapokuja kuomba utaona neema ya Mungu inapita juu yako, kwa sababu kwanza umemsikiliza Kristo. Sema amina kama unanielewa. Ikiwepo roho ya malipizi, napokwenda kuomba inavunjika kwa jina la Yesu. Ikiwepo tatizo lote, sasa wewe usianze kunihesabia tatizo hili, unajua Sumbe ningekaa na wewe ningekueleza tatizo hili. Mimi nataka nikwambie hivi, hata kama ungenielezea wakati ukisimama hapa Mungu akiniambia leo usiwawekee mikono wala usiwaombee, utaweza ukaniona vibaya kwa sababu siwezi kukuombea. Kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Naenda kwa ratiba yake, sio kwa huruma zangu. Kwa hiyo wewe kubali tu kwamba Mungu akuhudumie. Haleluya. Ndio maana mambo ambayo yanatokea hapa yanashangaza hata watu wanaposikia. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Anavyofanya mimi nashangaa. Narudi kumwambia Mungu hata nashangaa. Juzi nilikuwa Mwanza, nikipata neema ya watumishi fulani na kaa nao walioniita. Baadaye wakati naomba, kuna mtumishi mmoja amefungwa Tangu kuzaliwa na mizimu. Asema sisi ndio tumemvaa. Anasema unajua nguo mnavyovaa? Hey, na sisi tumemvaa. Sasa hapa huwezi kumwambia toka, toke wapi na sisi tumemvaa tangu kuzaliwa, ni agano letu. Ilikuwa shughuli. Kwa hiyo mpaka afunguliwe, mpaka umsikilize Mungu anakuambiaje. Huwezi kumfungua tu kusema toka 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 toka. Kila mtu anajua kukemea, hata yeye ni mtumishi wa Mungu amekemea. Anatoka kwa sababu Yesu ndiye jiwe kuu la nini? Msimamizi wa huduma ndio anakuambia fanya hapa, fanya hivi hapa. Ndipo watu wanatoka. Hawatoki tu kwa sababu nanyoosha tu jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Mmoja mwingine alikuwa matiti yana kansa, saratani. Amepelekwa Bugando, ana madawa amekuja nayo hapo. Sasa yule alikuwa ni mke wa mtumishi. Sasa huyu mwingine alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwanaume, na huyu alikuwa ni mke wa mtumishi. Matiti yameharibika. Anaatendi Bugando Hospital kila wakati. Sasa nikamwambia Mungu, watu wana mateso sugu, umeniruhusu niwaombeje? Yule kabla hajamwombea ananiambia, mtumishi wa Mungu, huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Yaani kama vile kiere. Unajua sasa sijui kierere au ni shida. Nafikiri ni shida. Ni shida tu. Ananiwahi kabla. Unajua ukimwahi mtumishi kabla unaweza ukaharibu system ya Mungu. Maana nitaomba kibinadamu na si kwa uongozi wa Mungu. Umenisikiza kitu nimesema? Usiniwahi kabla. Taomba kibinadamu na si kwa uongozi wa Mungu. Sasa akaniambia mke wangu ana cancer, cancer. Umeona ana cancer. Mke wake naye anatoa matiti wa mbele ya watu. Juzi nikiwa Mwanza. Ile kumgusa namna hii, wakasema sisi ndio tulitaka tummalize. Hospitali wanasema cancer, lakini mapepo yanalipuka, anasema wenyewe ni wachawi. Nataka kumaliza. Kwa nini? Hatutaki huduma hii ya mume wake. Wakataja na udhaifu wa mke wake, jinsi gani wamempitia huko. Na ilikuwaje? Wamemletea mandazi tu. Mandazi. Mama kala mandazi, ndio hivyo. Lakini Mungu akamfungua na sasa yuko salama kabisa. Kwa hiyo Mungu anafanya miujiza ya ajabu kuliko anavyofikiri, kuliko anavyofikiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mfufuka na yuko mahali hapa. Haijalishi tatizo lako. Ninaelewa tatizo. Unaweza ukasema Sumbe, sikiliza, wewe tuombee tuende nyumbani. Mimi naelewa tatizo. Kama nisingepita kwenye tatizo, nisingeelewa ugumu wa tatizo. Mungu aliniacha nikapita kwenye tatizo. Nililishwa sumu, tumbo ikakaa kama mama mjamzito anayekwenda kujifungua. Siwezi kwenda haja kubwa wala haja ndogo. Nikipumua unakimbia hili kanisa lote. Kwa nini? Naoza. Watu wakasema ameoza, anangojewa siku ya kufa. Kwa hiyo nikikutana na mtu mwenye tatizo nasikia, najifili, naelewa maana ya tatizo. Watu wamefika mahali wanasema tunangojea afe. Saa hiyo mke wangu amelishwa sumu, nimemkimbiza sema asije akafia hapa, akafie kwao. Kuandaliwa kuna gharama. Kwa hiyo si tu kufurahia, naelewa tatizo. Baba, nakushukuru. Hawa ni watu wako. Umewaleta kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kusini, kaskazini. Wamekuja kwa gharama zao kwa sababu wanakutaka Mungu. Kama ambao umewagusa wengine, waguse na hawa Bwana. Upite na nguvu zako Bwana. Waguse kwa mkono wako, waponye na kila teso. Teso la mauti linalowafikiria, teso la magonjwa, teso la aibu mbele ya maisha yao, teso la kukataliwa, kila teso lililonenewa juu yao, kwa jina la Yesu, kutoka sasa na kutenga.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani ndani ya mtu? Nani ndani ya mtu? Useme. Unafanya nini hapa? Eh? Nini? Wewe nani? Umekuja kufanya nini?
Hapana.
Hutaki kusema? Hutaki kusema?
Sitaki. Sitaki.
Come out! Come out! Down! Jesus mighty name. Tatizo gani? Tatizo gani? Na shida gani? Miguu inauma.
Miguu inauma.
Nauma imevunjika au inauma tu?
Nimepata uric acid.
Eh?
Nimepima ni ugonjwa unaoitwa uric acid, jamii ya gout.
Jesus name. Kwa hiyo inakufanya unashindwa kutembea. Jesus name. Come out, Jesus name. The mighty name of Jesus Christ. Ulikuwa huwezi kutembea. Nakuuliza swali.
Siwezi.
Tembea sasa. Tembea, nenda magharibi. Jesus name. Mama ana tatizo gani? Mama ana shida gani?
Mwili hauna nguvu.
Mwili hauna nguvu. Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu ya uzima. Nakataa kila ufalme wote unaenena kinyume, na kutenga na mauti, na kutenga na laana, na zikiwa na sababu zozote, Bwana, naomba damu yako imtakase. Na kutoka sasa mtu huyu namfungua uzima wako uende kwenye ubongo wake, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye jointi na kila mahali, kwenye njia zake zote, mirija yote ya damu na ya maji. Mwili utiwe nguvu kuanzia sasa, maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Achilia nguvu ya Kristo juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tembea tu mama, twende. Alafu taniambia mwili wako unakuaje. Come out, Jesus name. Toa. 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 Toka. Toka. Na nguvu ya adui ambayo imekaa tumboni. Toa. Ikitoka hiyo kitu basi anakuwa mzima kabisa. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Uko huru. Mama anasema alikuwa hana nguvu ya kutembea. Sasa hivi unajisikiaje mama? Unasikia una nguvu? Una nguvu sana sana. Hata anaruka ruka. Anaruka. Mpe Yesu makofi Bwana.
Oh. Oh. Hii familia inalia. Familia inalia. Unaona familia inalia. Familia inalia, Mungu anafanya. Pe Yesu makofi Bwana. Jesus. Oh. Oh.
Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu.
Oh.
Yesu tunakutukuza.
Oh.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu.
Wanamuinua Mungu.
Asante Yesu wa madhabahu.
Kwani ilikuwaje? Nani anaweza kuzungumza?
Asante Yesu wa madhabahu.
Ilikuwa kwaje? Nani anaweza kuzungumza? Ilikuwa kwaje? Ilikuwa kwaje baba?
Alipata shida wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita akaenda hospitali zilizopita.
Wiki mbili?
Akaenda Boma akapewa dawa. Baada ya kupewa dawa akatoka huko, hawezi tena kunyanyuka, hawezi tena kutembea.
Hawezi tena kunyanyuka, hawezi kutembea. Kutoka hapo ndio ikawa hivyo.
Hivyo hivyo.
Oh. Ilikuwa nguvu ya mauti. Ilikuwa nguvu ya mauti na mateso. Yuko huru. Yuko huru. Oh. Mshukuruni Mungu tu. Mungu ni mwema, mwache akakae. Oh, oh. Hii ni familia. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya Sakarabash. Nguvu za giza zilizokalia mwanamke huyu zilitengeneza kitu kibaya ili huyu mama awe na huzuni. Zilitengeneza mwisho wa siku, naona mauti ilikuwa kwenye mji wako. Zilitengeneza nguvu mbaya ili zije kukukamata kwa namna hiyo, maana zingesababisha matukio mabaya. Baba asante. Ngoza zitasema tu sasa hivi. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani ndani ya mtu huyu? Nani ndani ya mtu huyu? Wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Jesus. Wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Uko huru. Nani? Nini? Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe nani? Umetoka wapi? Umekuja kufanya nini?
Niache.
Eh?
Niacheni, niacheni. Niacheni.
Au watu. Umekuja kufanya nini?
Sitaki.
Eh?
Kwani nimefanya nini?
Eh?
Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Eh?
Nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Umefanya nini?
Nimefanya nini?
Ehe. Wewe unafanya nini ndani?
Nimefanya nini mimi?
Wewe nani ndani ya mtu?
Mimi kwani nimefanyaje?
Eh? Njoo, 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 njoo.
Nimefanya nini?
Njoo!
Mimi nimefanya nini? Nimefanyaje? Nimefanya nini sasa?
Kuja hapa.
Mimi nimefanya nini jamani?
Njoo hapa.
Nimefanyaje sasa?
Njoo.
Mimi nimefanya nini mimi?
Umetupiwa roho ya mateso.
Nimefanyaje? Nyinyi mnanitaka nini?
Nataka nini sasa mimi jamani?
Mnanitaka nini? Mnanitaka nini? Mnanitaka nini? Semeni basi.
Nataka uondoke ndani ya mtu. Ondoke ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake.
Sijui.
Haujui?
Mimi sijui.
Njoo.
Sijui kwa kweli.
Eh?
Sijui. Mimi sijui. Sijui.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo. Baba nakushukuru kwa jina la Yesu, achilia nafsi yake. Usirudi tena. Jesus. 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 Mama, una harusi ya kijana wako. Mungu ameniambia wanakutafuta mauti ili upate uchungu. Kama kijana wako angefanyia harusi kule nyumbani, walikuwa kukamata kwa njia mauti wakuue.
Wale wale waliokufunga uzao, haukuzaa mapema mpaka unakuja kupata uzao, ulipita muda mrefu. Ni sawa?
Ndio.
Ndio nini?
Wamenifunga uzao.
Mlifunga uzao muda mrefu. Sasa kijana wako ndio anaenda kuoa.
Ndio.
Bwana akanitahadharisha, anambia nikwambie, nikuombee, nifute ile roho ya mauti ambayo wanaitengeneza, wanataka kuleta huzuni. Walipokushindwa Mungu alikusaidia, hata kama walipata uzao kwa kuchelewa. Sasa wanataka kukufunga, lakini asante Mungu akawapa hekima na kibali kwa vijana wako kufunga harusi eneo nje ya eneo la nyumbani. Sio kwamba nyumbani pabaya, lakini ufalme wa giza ulikuwa na kutafuta wewe, sio watumishi. Watumishi wako vizuri, makanisa yako vizuri, lakini wanatafuta njia waadui waliokufunga. Ndio maana Mungu akasukuma ili usiweze kufungia harusi ya mtoto kule, ifungiwe maeneo ya mjini. Umeelewa? Kwa hiyo roho mauti na ikataa tangu sasa, ili wanapoanza kupanda mitego yao iwarudie wao.
Amen.
Iwanase wao. Umenielewa?
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Mauti ondoka. Come out. Jesus mighty name. Uko huru kwa jina la Yesu. Shikilia huyo mtoto. Jesus. Wewe ni yule dada ambao ulikimbia nyumbani?
Ndio.
Na mume wako?
Ndio.
Ukawa hata hujui kitu gani kinakukimbiza.
Ndio.
Lakini ujue mama alipoomba kuja hapa madhabahuni, Mungu amewarudisha, si ni sawa?
Ndio.
Na sasa si umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Umeokoka mama?
Ndio.
Kwa hiyo simama na Mungu wako akufunike usiteswe tena.
Amen.
Si sawa? Come out Jesus name. Come out. Come out. Angalia ile roho iliyokuwa inamkimbiza. Come out. Jesus name. Isirudi milele. Jesus name. Thank you Jesus. Uko huru kwa jina la Yesu. Come out! Come out! Come out! Jesus mighty name. Go! Hii ni mizimu. Mizimu. Moja, mbili. Come out. Sirudi tena hapa. Nitakuabudu. Jesus mighty name. Wewe nani?
Hatumtaki, hatumtaki, anatuharibia mambo yetu huyu dada.
Nani wewe?
Hatumtaki, hatumtaki.
Nani?
Hatumtaki.
Wewe ni nani?
Anatuharibia, anajidai kuomba, anajidai kulia, anajidai kufanya. Ana kilio kikubwa.
Anajidai?
Anaomba. Anapenda kanisa.
Jesus.
Anaeleza habari za Sumbe ili watu waje kanisani kwake, lakini wanaona mbona hasogei, mbona yuko pale pale. Anapenda kanisa. Kila siku kanisani, kila siku kanisani.
Ego spirit. Ego spirit.
Oh.
Roho ya mwewe iko hapa.
Oh.
Ego spirit. Ego spirit. Come out. Come out. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu. Usirudi tena. Wewe nani? Umetoka wapi? Wewe uliyemrudisha mtu huyu nyuma umetoka wapi?
Nguvu za kichawi.
Eh?
Nguvu za kichawi.
Nguvu za kichawi.
Mizimu yako.
Mizimu ya kwao.
Mizimu yako mme. Dada ana shida huyu. Anateseka. Anateseka.
Meingiaje? Meingiaje? Meingiaje ndani ya mtu huyu?
Anaharibu mambo yetu.
Anaharibuje?
Anaomba sana.
Sasa nyie mmemwingiaje? Nyie mmeingia kwa njia gani?
Roho ya huzuni, roho ya huzuni.
Roho ya huzuni.
Hana amani.
Eh?
Hana amani.
Hana amani.
Hana furaha.
Hana furaha.
Anapita.
Ni moja ya milango ya adui. Kama huna amani, huna furaha, upo upo tu, ujue nafsi yako imeshakamatwa.
Kila saa mtu wa kulia tu. Lakini anampenda Mungu sana.
Umekaa wapi? Umekaa wapi? Umekaa wapi?
Anampenda Mungu.
Umekaa wapi? Umekaa wapi? Umekaa wapi? Umekaa wapi?
Tumeushika ufahamu wake asielewe chochote.
Aelewe ufahamu.
Nyumba yake Kisongo tumefunga, analia kila siku, amechoka.
Mtu akienda nyumbani kwake ndiye anajua.
Anashika hela inapeperuka tu, hajui hata anachokifanya. Ndugu zake wanampiga vita, majirani wanampiga vita, wafanyakazi wenzake walimpiga vita mpaka akaacha kazi akastaafu badala ya wakati. Sasa hivi kila mlango umefungwa, hata haki zake hajapewa, haki zake hajapewa, wamemzuilia hela ya mizigo hawajampa.
Kwa hiyo nyie ndio mmemzuilia. Roho ya mizimu ndio mmemzuilia.
Oh.
Nilikwambia siku zote wachawi wanapitia mizimu ya kwenu, si ndio?
Kila siku vituko wanamfanyia vituko kumuumiza moyo wake ili aache uokovu.
Haya, inuka, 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 inuka. Afunguliwe asifunguliwe? Afunguliwe na haki yake akapewe, si ni sawa? Kama amestaafu, si ni haki yake ya NSSF sijui wapi, si natakiwa apewe, si ni sawa?
Mizimu anataka kupoteza haki yake.
Lakini yamezuia, menyewe yanazuia. Eh?
Mizimu anataka hata hiyo hela ya kustaafu ile, hata hiyo hela ya kustaafu ile.
Mizimu nataka akalie hiyo nafasi,
Ah!
asile ile hela.
Itafanyike tu hivi, asifanye chochote, iishie tu, iishie tu, asifanye.
Sikiliza mizimu, sikiliza we, sikiliza, sikiliza.
Oh.
Nyie ndio leo mnaishia hivi, mnaishia hivi, mnaishia hivi, nyie mnaishia hivi, mnaishia, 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 mnaishia hivi, mnaishia, mnaishia, mnaishia hivi, mnaishia, mnaishia hivyo, mnaishia, mnaishia kwa jina la Yesu.
Oi, oi.
Jesus. Bas. Wiki ijayo nenda fuata process inayotakiwa upewe haki yako. Na atakuja hapa akimshukuru Mungu amepewa haki yake.